Tukaanza vizuri. Sisi hata ni kama hiyo kitu ndio ilijitoa tu kwenye ilikuwa. Juu siwezi kwambia ilitoka wapi, lakini huyo mtu hakuwa na intense. Nyoka kubwa sana. Iliendanga ikaanza kuzunguka huyo msichana. Mimi nikafungwa mikono na miguu pia mimi. Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza. Kitu kama hiyo inanipitia kwa mwili. Sijawahi.
Na uko uchi?
Na niko naked. Mimi nililia. Huyo msichana hakuna mtu analia ite mwingine. Yale akang'oa makaratasi. Nikamwambia sasa hadi huyu mtu anatuambia tuseme mambo yetu ya mwisho. Mimi niliwajua yangu hiyo inaisha hiyo siku. Eh? Sasa sijui nini alikuwa anataka, si ndio nakwambia ni Mnigeria, juu mimi tangu hiyo siku vya tufanyie hizo ujinga. Akamaliza shughuli zangu hiyo kitu akairudi akaibeba yeye mwenyewe akaienda akaiweka kwa kitu kingine ilikuwa na kapot akairudisha.
What's up my people, welcome back again to Karen Online TV. Thank you for your support. Keep supporting, keep subscribing guys. Na nashukuru sana. Leo tuko na mgeni wetu, atatuambia jina, then ako na story atatuelezea kutoka kwa mtoto mpaka place amefika. Habari yako?
Mzuri. Kwa majina naitwa Lucia Wangui Andenyi. Nimezaliwa hapa Korogocho. Nimesomea shule inajiita Daniel Comboni kuanzia class 1 mpaka class 8. Nimestay na wazazi wangu wote wawili huko Korogocho. Nikamaliza 8 nikaingia high school, nikasoma kuanzia form 1 mpaka form 3. Hapo ndo form 3 kidogo hivi nikapatana na mtu akanidanganyilia hivi nikapata ball. Kupata ball hapo nika drop shule. Drop shule lakini tulikuwa tunastay na mokoro wangu. Akaniambia, akajaribu kuniongelesha nirudi shule lakini mimi sikurudi kwa sababu bado mamangu bado alikuwa msick. Mimi nilikuwa naona mama yangu asubuhi anaamuka, babangu amebeba kijiko anamzindikisha, wanaenda naye hivi na njia Kariobangi, lakini kwa shinda ngoa asubuhi, kwani nikienda shule mamangu kuni wapi anakuanga kienda. Sasa mamangu kumbe alikuanga amegonjeka cervical cancer, lakini anajai niambia. Sasa life imekuwa hapo ngumu kwa mkoro wangu, akakuja kazidiwa kazidiwa, lakini nilikuwa nakaa pamoja na yeye huku tu coach. Sasa hapo ndo ball ina grow, lakini mokoro bado ni msick. Hapo ndo mamangu kwa hiyo ugonjwa ananificha ficha, hakuwa anataka kuniambia. Ndio hata mimi mwenyewe ndio niweze kusoma, nisikuwe na stress mingi. Lakini sasa mimi naona ni kama mimi nilimwangusha bado juu naona nimepata ball niko form 3, yeye mwenyewe ameng'ang'ana, anatafuta school fees na ni mgonjwa, unaona? Sasa baadaye ndio nilikuja kujua mamangu ako na cervical cancer venye alilemeangu akaanza kupelekwa Kenyatta. Sasa ikabidi tumebaki na mzee wetu kwa nyumba kabla. Sasa hiyo ni kuadmitiwa, alikuwa ameadmitiwa na niko Kenyatta, ndio mimi niko na ball, niko nimebaki huku niko kwa hao na baba yangu. Sasa maisha ikakuwa ni kujikaza tu kujikaza. Lakini maisha ilikuwa rahisi, ilikuwa ngumu juu hapo ndio alikuwa anafaa kwenda sijui Kenyatta huku kuchomwa, inaitwa kuchomwa hiyo ya kansa, ndio ujue venye matibabu itakuwa hapo, tuone kama atapona, lakini bahati mbaya ilikuwa imeshafika stage ya mwisho. So ile siku nilikuwa nafika kubon, mimi niliboningi tarehe 23, mkoro alikuwa anakufa tarehe 25. Yaani siku mbili tumemachana hadi ule mkoro aliniachana mimba, hakuona mtoto. Mama hapo alipasi ilikuwa ni 2015. Mimi hata nikienda mazishi ya mama mtoto alikuwa na wiki moja. Ikabidi tu nimeng'ang'ana tu na huo na mtoto, nikarudi tukaenda bado, tukirudi tukakuja tukakaa na mzae. Ikakuwa sasa nimebaki tu na mzae tunakaa naye kwa nyumba. Mzae akakuwa akanishikilia shikilia juu mtoto ni mdogo, alikuwa sana anaenda Gumba, huko Gumba Estate anapewa kazi za vibarua za kubeba takataka. Sasa mzae ndio kama alikuwa sasa nyakati alikuwa breadwinner. Ile kitu anapata ananiletea juu mimi mtoto ni mdogo, siwezi toka niende kufanya kazi yoyote. Sasa ilikuwa inabidi tu nimekaa kwa nyumba, baba aende anitafutie. Ikakuwa masaa lazima sasa nitulie tu ninyonyeshe. Babangu sana nilikuwa namwangalia hivi namhurumia, mimi ndo nafanya natoka huko nje naenda namtafutia, lakini yeye ndo anaenda kung'ang'ana juu bado hata ni mzee. Alafu sasa budangu tukaendelea hivyo tukaendelea hivyo. Budangu sasa shida alikuwa anakunywa sana, alikuwa mtu wa mapombe sana. Budangu alikufia kwa nyumba tukiwa tu na yeye. Katoto kangu kalikuwa tu kadogo. Ya alishikangwa na malaria hii ya pombe. Nikang'ang'ana na budangu, nikang'ang'ana na baba yangu alikuwa anatoka nje anasema naona mavitu, naona mapepo, mapepo, akipiganga nduru. Mimi ndio huyo hapo tu niko kwa nyumba, hakuna mtu mwingine anisaidia juu ni mimi na yeye. Namtoa hadi kwa hiyo nyakati akiwa ameshikwa malaria alienda kwa choo akaanguka akaingia ndani ya choo. Mimi ndio huyo tu nang'ang'ana, nimeacha mtoto amelala kwa nyumba peke yake.
Alianguka ndani ya choo.
Alianguka ndani ya choo, hizi choo zetu hizi za mbao. Akaingiza hivi. Sasa ni mimi ning'ang'ane naye nianze kumuinua juu. Juu hizo malaria.
Nikachanganikiwa, ndio hizo zimemshika, siwezi mtoto nimwoshe, ni juu ni baba yangu, siwezi ona uchi ya baba yangu. Sasa ni aingie tu kwa hiyo nyumba tuna hizo mavi. Si saa zile alitulia akalala kidogo, mimi nikang'ang'ana, nikamwambia atoke nje hata jiosheoshe kidogo, nikatoka ikakuwa hawezi, bado hana nguvu ya miguu. Kuna jirani yetu mwingine hapo alikuwa best yake sana. So nini huyo best yake ndio nilimuitanga, nikamwambia hivi kuko, akamshughulikianga. Si sasa best yake akaendanga na ilikuwa saa 5 ya usiku. Na mimi nikabaki kwa nyumba. Mimi nikaenda kumlalisha, nikamwambia wewe lala pumzika, kesho asubuhi mimi nitaenda kukubaia uji nikulete. Mimi asubuhi naamuka napata babangu amepiga magoti amelalia uso hivi kwa kitanda. Kumbe budangu alipasi usiku na sijui. Na yeye mtoto wangu alikuwa anashinda kilia juu yeye ndio nilikuwa nimemuita jina. Nilikuwa nimemuita yeye. Nikashinda sana kwani mama ndio huyo kule umeachana miaka 4 tena ndio baba mwenye alikuwa anaanza kunisaidia ndio yeye ndio amepass. Maisha sasa ikakuwa na stress zaidi, maisha ikaanza
Okay, vile mlimpeleka OC. Maybe unaweza tuelezea nini ilifanya exactly akapata?
Kumbe ilikuwa imemshika juu alikuwa anatoka mbio mbio anaenda nje anasema ndio watu wanamfuata, ndio watu wanamkimbiza, anaanguka anagonga chini. Hata nadhani alikuwa na hii bleeding ya kichwa. Juu alikuwa anajishikika anagonga hadi chini hivi.
Mwenyewe?
Anajigongesha chini kabisa.
Kichwa.
Unapata ako na malama mingi, amebleed, ame nini. Mimi tu nilikuwa nang'ang'ana naye juu hata nikimwacha ndapata kuna siku sikukuwa karibu. Nimetoka ameenda huko gonga njaa akisema waizi wanamkimbiza watu wana nini. Na hao mapolisi watu wakuwa wanamuelewa shida zake. Wakamtandikanga wakamuumiza kichwa, wakampasuanishanga. Wako wanaelewa huyu ni usaidizi anataka lakini haiko sawa, yani unaelewa? Sasa alikufianga tu kwa nyumba, ni hiyo malaria, ni kama hiyo vile alikuwa anashikanga anajigongesha hivi kichwa, alilalianga mapua akashindwa kujiinua. Juu nilimpata amepiga magoti hivi, amelalia mapua kwa nyumba kwa kitanda amelala.
Maybe tunaweza sema okay, hiyo kujigongesha kichwa, si ndio? Maybe tunaweza sema ile bleeding ndio ilifanya cause sana akakufa.
Ni kama ilikuwa imeklotianga kwa kichwa. Sasa hii nadhani ndio ilikosingi kifo ya buda yangu.
Okay, na akijigongesha hivyo mko mnampeleka maybe apate matibabu ama apate check up?
Mimi tu ndo nilikuwa tu na yeye, hakuna mtu alikuwa anamsaidia. Nikipigia watu wao wanasema huyu ni mtu mlevi. Sasa ni mimi tu na baba yangu, mimi sikuwa na pesa ya kumpeleka hospitali. Saa zile niko na zinamshika namtulia kidogo, namtafutia mapenkila. Kuna dawa zingine zinaitwa mayelo, nasikia za usingizi. Nilikuwa na jinyimanga naenda namba hiyo hizo ni 55. Namba ya karibu za hata za tembo kama za mbao, nakuja na meza hizo kimeza nalala. Alikuwa analala sana sasa, naona usiku ndaweza kulala. Mimi mara mingi usiku sikuwa nalala, babangu alikuwa anani yaani lazima nimhangaikie juu ni mimi na yeye peke yake, hakuna mtu mwingine. Nikipigia watu wao wanasema wachana na huyo mlevi. Na huyo mlevi ndio babangu na siwezi muacha. Niling'ang'ana naye mpaka siku ya mwisho. Sasa ile siku tuliendanga kumzika. Sasa hapo ndo after burial nikakuja sasa, nikaona sasa ni kama hii nyumba ni mimi nimebaki na mtoto wangu, maisha ikaanza kunigongea hapo. Nikaanza kupata challenges, niko na mtoto mdogo, hakuna mtu ananisaidia, watu wetu ndio hao. Lakini lazima nisemaje, acha ning'ang'ane tu kivyangu. Ikabidi nikasema acha mtoto afikishe mwaka mzima, mwaka kwanza ndio nijue hustle yenye nafanya. Sasa nilikuwa na mabeste walikuwa wananipatia kazi ya kufua nguo, nikikaa na mtu juu nakosa hadi chakula ya kupea ule mtoto wangu, nafanya vibarua za kuosha tu vyombo, napewa 30 bob ama mbao. Nikiwapata hiyo 30 bob naona niko sawa juu ati hizi hoteli za huku kwetu kamchele ka 10 bob unakia mtoto kwa avocado anakula. Wala hata saa zingine nilikojua nilikuwa nanyonyesha na sijaweka kitu kwa tumbo, tumbo iko empty. Unaenda kuombaomba, yani nilikuwa naomba ngati majirani. Sasa unaona hiyo kuombaomba mtu anaona haya huyu ameomba sana. Sasa hadi pengine saa unaona ni kama watakuhitaji ombaomba, unaona hata waache tu kuomba, hata ung'ang'ane tu na hiyo njaa. Sasa mimi nilikuwa na ile napata usiku, sijui ya kesho itatoka wapi, unaelewa? Nimeishi maisha kama hiyo na mtoto wangu, tuko hiyo nyumba. Mvua hata nilikuwa naomba Mungu isinyeshe, kwetu kulikuwa kunanyesha, kunanyesha kama nje. Hadi wale hii kunanyesha kama nje, bado sijapata usaidizi ati venye naweza nini, venye naweza pata tido nifanye hata repair ati mabati moja moja, sina kazi, sina nini. Si hapo sasa ndo niling'ang'ana, ikabidi nimejiambia wacha niingie town kana wasichana wengine. Niliona saa wasichana wanajituma ndio watoto wasilale njaa. Mimi nilijituma, nikaenda wapi? Nikaenda hustle town. Nikaenda town hustle ndio nilee huyu mtoto.
Okay, kidogo tu nikukatishe. Maybe unaweza tuelezea ukiwa na mzae ile time ulikuwa unafanya kazi gani?
So nikaanza hustle sasa hiyo ya kwenda tao, nikaanza hustle. Before hapo tuseme before kama sasa before Buda koza pass ameniokolea pakubwa.
Juu nilikuwa naenda sasa tao na mimi ndio nakuwa kama provider, naenda tao hiyo kazi ya strip. Sasa ilikuwa nakujanga sasa kenye nilikuwa nashangazanga babangu asubuhi nakuja ananiuliza kwa nini nimekuja nikiwa nimelewa na shinda nguo, na mimi namwambiaje unafanya kazi gani usiku? Mimi namdanganya tu nafanya kazi ya hoteli juu yeye ndio nilikuwa nachiaka katoto kangu ananiangalilia, na mimi sasa kwa mimi kama ni mimi ndio breadwinner, unaona? Sasa lazima ningeng'ang'ana tu wasiwe kosa kitu ya kukula. Sasa nilikuwa naenda tao nafanya kazi ya stripping club, napigwa na baridi, yani ile kazi si ati ni furaha yangu kuifanya, naifanya tu juu ya shida yangu mtu na budangu wasihangaike. Mimi nimefanya mambo mingi mingi mingi, makazi mingi mingi, na hizo kazi ni kama tu kurisk juu hata hiyo kwenda na mtu hujui mtu anakupeleka wapi. Wewe unaenda tu na mtu anakwambia sijui enda place fulani. Mimi kuna kwanza mtu bado tumeenda na yeye akanitandika, niko na maalama hadi kwa sura hivi, ukiniangalia vizuri niko na alama kwa sura. Alikuwa amenigoranga hadi na pekele, ananiharasa Ya soda, anataka kulala mimi kwa barabara.
Hii ya soda.
Hebu niambie na ni usiku. Nikapiga nganduru hadi nikamdanganyaje, akili tu yangu ilinitengenezanga, nikatengeneza tu akili yangu, nikamwambia hata ndo wale watu wanakuja. Akakuwa ameogopa. Lakini sasa hizo alikuwa amenicharaza. Ni ile kung'ang'ana na yeye. Sasa ile nilirudingi home bado budangu akashindwa, ai huyu nini unakaa hivi? Nikamdanganya mimi nikikuja nikitoka kazi nimepatana na waizi hapa kwa duka, kuna duka tunaita duka ya Mwenyeri hapa. Nimekuja kwa nimepatana na waizi wamenitandika na wameniibia. Na huo mtu wa duka kwani hajakutetea? Na mimi venye nimefanya vitu zingine huko sasa sitaki kumuonyesha ndio hizo. Na sasa hizo na bleed bado natoka hadi damu. Si budangu juu alikuwa anataka kujua iga, akaendanga kukuta huyo mtu wa duka. Yaani msichana wangu anaweza pita hapa anyang'anyiwe hapa. Huo mtu wa duka akasemanga hapa hajapita hapa tayari hapa.
Alienda kuuliza mtu wa duka kuconfirm.
Kuuliza juu sasa ni mimi na yeye, sasa si mimi ndio msichana wake kwa nyumba. Na naona yeye msichana wangu anaenda kutafuta pesa. Yaani asubuhi nikikuja nilikuwa napatanga mzee ameni kifungua hivi mlango amekaa kwa kiti ananiongojea. Nimjenge ka kitu. Mimi nilikuwa namjenganga juu unaona si rahisi upate mtu ati anakukalia na mtoto na ni baba yako uende ufanye shughuli kama hizo. Nini nilikuwa najituma tu ndio wasiwahi lala njaa, wasiwahi kosa. Sasa ndio sasa akanikalianga naye akanikalia sasa venye baba alipasi. Sasa ndio nikaanza sasa maisha ya mimi binafsi, mimi na mtoto wangu binafsi. Sasa nikapatana na mtu mwingine sasa huyu ndio tunaongea first born. Sasa nikapata mimba ya pili. Mimba ya pili ni mimi tu na mtoto. Nikatoka hapa kwetu nikaenda nikakaka kwake kidogo, akani withdraw. Akanitoka na hata sijui kwenye aliendanga. Sasa ikakuwa hey, maisha ni ngumu sasa, watoto nimeshaongezea ni wawili. Ni kung'ang'ana sasa, ni kung'ang'ana na hii maisha. Mimi huyo hiyo kazi nilikuwa nimesema sitaki, ikabidi nimejituma, nikapata nikaangukianga kadem kengine kakasira tu kadogo kalikuwa kamejitolea, kakaniambianga pia alikuwa tu na shida kama mimi, akaniambia atakuwa akiniangalilia watu hii, mimi naenda hustle. Sasa hii ibidi nimekaa tu na sasa mimi niko najuanga niko na vichwa tatu nalea. Vichwa tatu nafaa nashughulikia huyo dem na watu wangu. Juu dem ni si rahisi upate mtu anakuambia kukalilia na watoto. Sasa ibidi huyo dem ndio alikuwa ananikalilia na watoto. Nenda natafuta do, nakuja kenye naleta wanakula na wanakunywa. Tukakanga nayo dem, tukakaa nayo dem kidogo, akaboeka akaenda akajipenga shughuli. Sasa ikakuwa ni mimi tu na watu wangu. Maisha ikakuwa ngumu zaidi juu hata inapata tao saa zingine unaenda unapata, saa zingine unakosa. Ni kama tu ya kubahatisha. Kimudi kikanishikanga tu nikasema hii kazi nani anaweza furahia kazi kama hii. Nikatokanga hapo nikaenda wapi? Nikatulia nikaanza sasa kufanyia watu vibarua za kufua. Mimi nikaanza kufulia watu manguo, nikaanza kuosha watu mavyombo. Sana sana hata hiyo kufua nimefanya sana mpaka sasa nilipata mtoto wangu wa tatu. Sasa vile mtoto wa tatu nimepata sasa ndio huu mimi saa hii bado niko na hii kufua bado juu bado niko na limonia. Mimi niko na ugonjwa wa limonia, baridi ikiniingia kuna venye nasikia ikinidunga dunga huku. Sasa bado sasa akahangaika, nikarudi tena tu town. Nikasema acha nirudi tena juu tu unapata mtu anakutolea beseni kama mbili, tatu anakulipa vibaya, unapata mtu anakupea 150, anakupea 200. Mimi hujiambiaje? Hao watoto wangu watatu, mimi uangalie hivi, mtoto anakuja na kuitisha nipe chakula, nipe nini, una kitu ya kupea watoto wako. Mtoto anakulilia mama, mimi sijakula. Yaani hadi saa zingine nikienda hizo hustle zangu kama juu saa zingine naenda nakosa. Unakosa hadi huyo mtu customer hata mmoja, unakosa. Mimi sasa nawafungianga mlango nawaambiaje waangalie hadi mtoto wao miaka 3. Huu mdogo ako na mwaka moja. Na wachanga wote wanaangaliana, mimi hakuna mtu na ati Ataniangalilia watoto. Sasa watoto wangu ndio wao wenyewe ndio hujiangalia. Asubuhi sasa nimekuja sina hadi shilingi, mimi nashinda nguaje? Ndawaambiaje mtoto analia. Hata saa zingine ni ujipea nguvu Karen juu ya watoto wangu, kwa sababu ni usemaje kama sasa mimi ndo nang'ang'ana nao. Na je nikajipe stress, nishikwe na depression, nikaiwazimu kwa barabara, nani atawaangalia? Sasa watoto ndio hunipea tu nguvu. Yaani siluzingi hope juu ya watoto wangu. Yaani kila kitu nifanya naharibu kila kitu ama nafanya ujinga zote juu ya watoto wangu, unaona? Hao watoto ndio wanatuma nafanya hata shughuli zenye hata mimi hadi saa zingine niomba Mungu, niwaambia naangalia tu watoto yenyewe hao ndio hutuma na kuwa na nguvu. Juu kama si hao mimi hata sijui wapi ningekuwa saa hii. Saa bado mimi saa hii hadi saa hii nafanya tu kazi ya tao, naenda na hustle ile kidogo nikikuja ndio napatia watoto wangu. Watoto wangu wananifurahisha kwa sababu hata saa zile sina kazi ama pali kama hapo kwa hustle tuko ile club nilikuwa nafanya kwanza ishafungwa. Huku sasa tunaenda kuzurura huko tao kwa barabara. Huko ndo naenda sasa kuzurura nikitafutanga ma hustle zangu tu kidogo kidogo. So ikikosekana watoto wangu nawaambianga tu, mnaombeanga mama yenu. Naongeleshanga kama watu wazima, mniombeange yake siku moja hata nipate uradi, hata mnaelewa nikiomoka pia je mtaomoka.
Mm.
Wananiombeanga na kabla tulale mimi naombanga sana. Naambianga Mungu hata siku moja tu anifungulie njia juu mimi maisha yenyewe nakaa sasa ni ya kubahatisha. Sijui ya kesho.
Mm.
Sasa nikipata ati ya unga sasa kesho sijui kenye watoto watakula, unaona? Yaani mimi niko tu. Mimi hadi nasikianga maisha saa zingine imenichokesha, lakini bado najipa tu nguvu juu ya watoto.
Mm.
Juu hakuna mtu, ni mimi tu nao. Sister yangu anaweza niambia ati Lucia niokoleka kitu, mimi sina nini. Hata yeye alishachokanga na mimi. Juu pia mimi sasa mimi ndo nilikuwa kama omba omba, nashindanga nikimuomba.
Mm.
Na yeye ndo anafaa, mimi ndo nafaa kumpatia. Sasa inakaa inabidi na saa zingine na give up na naamuka nakuanga tu hivyo haki.
Okay, unaweza tuelezea ukienda hiyo kazi unasema ulikuwa unaenda usiku. Unaweza tuelezea maybe challenges hapo kwa kazi.
Challenges ni mingi. Kwanza kama unaweza enda unaenda unaingia na room na mtu, unapata huyo mtu akulipi, unaenda unapata mtu mwingine tena na kuharass, vitu kama hizo. Tunapitia vitu mingi sana.
Mm.
Hadi hiyo sasa ninakwambia mimi niliendanga na customer, imagine ananitolea dogi, anataka dogi lale na mimi. Hey, tumefika vizuri, tumesikizana na huku Rongai.
Mhm.
Tukafika kwa nyumba vizuri, hata chakula nilipewa. Saa hizo chakula nilipewa vizuri. Nikasaika kwa ile ya kuingia kwa room.
Mhm.
Kwa room nilienda vizuri. Mimi kitu yenye naletewa kwanza ni dogi chiwawa, hizi chiwawa chiwawa. Dogi wachianze. Huyo mtu anatoa nguo zote anaanza kunilambisha dogi. Mimi nilianza kulia hadi naita mamangu marehemu kwenye yako asiamuke tu juu sababu nikiimagine mimi nimeacha nimefungia watoto usiku kwa nyumba peke yao, na hizi mambo gani nimekuja kupatana nazo, mamikosi mamikosi.
Mm. Mm.
Mamikosi mingi tunapatanga tu ni ile kujikaza mtu. Sasa hiyo nakwambia unapata mtu akulipi, mtu anaenda na kuharass. Unapata mambo mingi mingi, unachukuliwa na mtu anakwambia kupeleke, unaenda unapata mtu. Hata kuna siku nyingine bado nilienda nikapata na mtu mwingine huku tu Machakos. Mimi nimehustle hadi Machakos. Mimi hakuna pale sijahustle.
Mhm.
Nimeenda hadi Machakos. Machakos naenda juu ya nini? Kwa hiyo nyakati ndio niende Machakos, ilibidi nimetafuta mtu abaki na watoto wangu.
Mhm.
Nitakuwa nikimsaidia juu huko Machakos tunaenda hustle siku moja. Ni tunaenda siku tatu unaenda unalala huko. Mimi nimeenda mtu akanigeukia kwa gari, mtu tunachukuana na mtu, yani ni ile unafika kwa klabu alafu watu ni kama wanajuanga mtu mgeni amekuja kwa klabu fulani.
Mm.
Nilienda nikapata na mtu vizuri akanibeba vizuri na gari tukaendanga. Kufika mahali huyo mtu niliona ni kama roho yangu ikanionyeshaje, nikamwambia nirudishe kwa klabu. Ananiambia nini nini, kama roho ilikataa nikamkataa. Nikaona mtu akaanza kucheka, mtu akaanza kucheka, ni kama nilikuwa naona ni vampire, ni kama atanibadilikia. Yani wale tunapatana na masaibu mingi.
Mm.
Hizi masaibu tunapata kwa nini? Juu ya watoto tu wetu. Masaibu mingi mingi, lakini tunajikazanga na tunaekanga Mungu mbele. Hakuna mtu aombangi hata huyo malai huyo hiyo kazi tunaombanga tu juu tutafanya nini, na Mungu ndio kila kitu.
Okay, ukimwambia kurudishe kwa klabu alikurudisha ama alienda nawe bado?
Alinirudishanga, lakini alikuwa ananiambia kwa nini namuogopa, nikamwambia hapana, nirudishe kwa klabu. Huyo naye alinirudishanga kaniachia hapo hapo chini hapo kwa klabu hapo chini, mimi nikaingianga, alinifikishanga vizuri.
Mhm.
Lakini roho yangu ilikatanga juu huko tulikuwa tunaambia ukienda na mtu wewe tu ende ukifanikiwa kitu mbaya klabu isilaumiwe, unaona? Sasa unaenda ukitense mtu unauendi unakaa tu.
Mhm.
Bado tumeenda na mtu mwingine hapo. Hiyo ilikuwa shughuli tu hapa Roysambu. Huyo mtu alikuwa ameenda kutufungia kwa kirumu hapo.
Mhm.
Huyo naye alikuwa anafuga nyoka.
Nyoka.
Eh, alikuwa anafuga nyoka, huyo naye alikuwa anafuga nyoka.
Mhm.
Sasa huyo alikuwa Mnigeria. Huyo Mnigeria Tulikuwa na best yangu alikuwa anataka wasichana wawili, alikuwa mimi na huyu Nigeria. Hata naona vitu zingine sasa ni kama nightmare, ni kama kuna kuanga na spiritual, inaitwa spiritual what? Hii unasikia ni kama unalala na mtu usiku. Wewe Nigeria kuna kitu alitufanyianga huyo. Ndio hata sasa unaweza lala usikie ni kama unalala na mtu usiku. Ni kama ndoto. Mimi vitu zingine sasa hizi happening kwa maisha yangu, maybe nalala nasikia ni kama nanyongwa. Mimi ndio maana hata napenda kufanya kazi usiku ya kuzunguka. Naenda na kunywa mapombe huko nikitafutanga pesa huko, ndio watoto wangu waku. Juu naona kwa klabu, kusema ni kazi ya klabu huwezi fanyikiwa sober ile kazi. Ile kazi ni ngumu. Ku strip naked, watu fresh customer, ndio yani ni hard, si rahisi. Ni kung'ang'ana tu.
Okay. Vile aliwaletea nyoka, nini ili happen?
Venye alikujanga nayo nyoka, ilikuwa mimi tulikuwa na dem. Akasema kwanza first kabla hajitoa, sisi tuliendanga shughuli tukaanza vizuri. Sisi hata ni kama hiyo kitu ndio ilijitoa tu kwenye ilikuwa. Juu siwezi kwa ilitoka wapi, lakini huyo mtu hakuwa na intense. Nyoka kubwa sana. Iliendanga ikaanza kuzunguka huyo msichana. Mimi nikafungwa mikono na miguu pia mimi. Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza. Kitu kama hiyo inanipitia kwa mwili. Sijawahi.
Na uko uchi?
Na niko naked. Mimi nililia. Huyo msichana hakuna mtu analia ite mwingine. Yale akang'oa makaratasi. Nikamwambia sasa hadi huyu mtu anatuambia tuseme mambo yetu ya mwisho. Mimi niliwajua yangu hiyo inaisha hiyo siku. Eh? Sasa sijui nini alikuwa anataka, si ndio nakwambia ni Nigeria. Juu mimi tangu hiyo siku vya tufanyie hizo ujinga. Akamaliza shughuli zangu, hiyo kitu akairudi akaibeba yeye mwenyewe akaienda akaiweka kwa kitu kingine ilikuwa na kapot, akairudisha. Sawa? Tangu hiyo siku si ndio nakwambia mimi vitu zingine naonanga si za kawaida usiku. Ni kama nakwanga na spiritual husband mimi.
Okay. Nikuulize, ilikuwa inawatembelea kwa mwili ikiwazunguka?
Kwa ikituzunguka na hakuna yenye iliuma mtu, hakuna mtu aliuma, mimi siwezi kudanganya. Hakuna mtu aliuma. Na ikanimalizia huyo na ikakuja kwangu na hivyo ikachukuliwa ikaekwa kwa nyumba.
Na kuwafanyia anything else?
Na si yenye ile shughuli alikuwa anataka, si ndio ilikuwa ametupeleka huko. Si tulikamalizananga naye na akatupeanga 5,000 5,000.
Mwende.
Akatuambia tuende. Mimi nimepitia huku nje vitu mingi tumeziona huku tu yaani usiku unafanyikanga vitu mingi sana. Mambo mingi sana, ni kama movie. Mimi naonanga vitu zingine hata nasemanga tu nafanyanga tu juu ya watoto. Juu nikikaa hapo waniangalie mtoto, watoto kwanza wote wako shule wawili. Nani atawalipia shule? Mimi ndio mama, mimi ndio baba. Mimi sina mzee ati ataniokolea. Mimi niko peke yangu. Sina wazazi. Ndio sister yangu pia yeye ni kama tangu wazazi wangu wakufa alishika na depression. Yaani ako tu hivyo. Eh, anakuanga tu hivyo. Sasa mimi ndio karibu tu kila kitu. Maisha yananigonganga tu nile najikazanga. Naambianga tu Mungu siku moja hata mimi anisaidie tu, hata mimi tu anisaidie tu haki. Nikuwe mtu mimi hata saa hizi naona kama mimi ni mtu naona, lakini najipa tu nguvu, mimi hujipa tu nguvu.
Okay, niko na swali lingine. Maybe unaweza tuelezea hiyo time unaona ni kama unalala na mtu spiritually. Maybe ushaenda kwa maombi ama ushaiomba ujitoe kwa hiyo nini, hiyo bond.
Mi sana sana Mi sana sana kabla nilale mi huomba sana. Mi kabla nilale ni huomba sana. Siwezi kudanganya, kanisa siendangi, unaona? Mi ndio kujiombea najiombeanga na naambianga watoto wangu wakiomba pia waniombee, waniombee. Juu mimi najiomba na ndio nakwambia mi usiku si rahisi unipate ati nimelala kwa nyumba. Labda sasa zile tuseme kama leo nimeenda nikapata thao. Juu ndaingia hustle nipate thao. Sitaka kuumiza mwili wangu juu bado ile kazi tunafanya si rahisi. Nimekwambia bado nina shida, mimi ni mgonjwa. Hizi mbavu zangu zinaamkanga, zinaanza kuniletea shida, kifua. Yaani joint nasikia zikidunga dunga. Sasa nikienda leo mimi huridhika na hiyo ya siku moja tunakula. Kama ni siku mbili, unajua maisha yake ukiwa na 200 hapo unakula. Yaani ukiwa na hiyo 200 tu unakula, makamia unakula, unaona? Sasa sitaka kujiumiza ama nini hivyo tu. Sitaka kujiumiza ati kwenda kazi ati frequently kama wiki moja hivyo. Najikazanga kama ni hiyo tao nakula siku mbili. Natulia. Sasa hiyo masaa nalala tu lazima ama nikuwe tu na kama kali nigonge ndio nilale juu. Mimi naonanga huyu ni mtu kabisa, lakini sasa nikijaribu kuvuruta mwili wangu ni niseme ati shetani ashindwe, naona nimekazwa. Naona ni mtu amenilalia juu kabisa ndio huyu mtu. Lakini hata nikijaribu kuongea ama kuita mtu mwenye mtoto wangu nimshike hivi kando, siwezange. Nguvu hakuna, mkono haiwezi jistretch. Na hiyo kitu nimeiona karibu sasa miezi 2 tangu tutoke kwa mtu. Hadi nikauliza, nikaita ngao best yangu nikamuuliza, wewe tangu tutoke kwa ule mtu Wewe kuna kitu una experience juu mimi usiku ni kama mimi na kwa alafu bado unaamka bado ukiwa mweti unashinda vitu zingine, unaelewa?
Mm.
Eh. Akaniambia yeye hajaiona kitu kama hiyo, lakini yeye analala akipiga nduru.
Usiku.
Yeye analala akipiga nduru tangu pia atoke huko. Anapiga nduru, analala akipiga nduru. Unaona? Eh. Sasa mimi nasemanga labda mtu alifanya kitu hadi vile umeniambia, niliambia ni advice niende nitafute huku pastor aniombee, huku kwetu kuja kufanya nini delivery huko inaitangwaje deliverance.
Deliverance. Mm.
Eh, hiyo. Eh, niliambiwa bado sijashughulikia. Juu mara mingi mimi silali kwa nyumba, nalala nikitafuta. Hata sasa hivi nilikuwa jana nimekuwa kazi. Eh, jana nimekuwa kazi kutafutia watoto wangu riziki.
Mhm.
So mi nikiwa sasa hii shughuli yangu ya tao ikabidi juu sasa venye sasa mi ni kama nimehangaika huku mtaa sana, hii shughuli ya kufua na kuosha watu vyombo, ikabidi alafu venye wanaume wamenifanya nimezaa na wanaume tofauti watatu na watoto na wote hakuna mtu ananiokolea.
Mhm. Mm. Mm.
Mi nilijiingiza kwa shughuli ya lesbian, nikakuwa hadi lesbian, nikakuwa hadi lesbian. Sasa nikapata lesbian mwingine akakuwa mtu wangu, akakuwa hadi dem, akakuwa mtu wangu, alikuwa na provide ya watoto wangu kama mwanaume.
Mhm.
Sasa hadi nikachukia sana au wanaume kabisa, hata sikuwa naona nikaa watu tulichukuliana hiyo shughuli kama hiyo unapata juu unaona pale kazi ya stripping unafanya, kuna hizi ma yogurt show, kuna manini.
Mm.
Sasa vitu kama hizo ndio zinakuleta juu yogurt show mnafanya wasichana wawili. Sasa vitu kama hizo ndio zinafanya watu lesbian inaingia. Tukakaa naye, alikuwa anakujanga hadi huku home, alikuwa anakuja huku home ananiangalia watu hivi vizuri, ananipea chakula hadi ananiambia ati sasa hii baridi itabidi wewe umetulia kwa nyumba, mimi niende nikakutafutia pesa.
Mm.
Sasa ikakuanga hata sasa ndio natulia, huyo dema anaenda anitafutia do, ananiletea hapo, anakosa kuniletea pesa ya chakula ya watu wengi, hata kama akuja ananitumia. Nikaona sasa hey, maisha hii kweli Mungu sasa umenikumbuka juu sasa naona ni kama umenitumenia malaika mwingine pande nyingine, hata kama ni vibaya kufanya vitu zingine nafanya tu juu ya hawa watoto, yani wasikose kitu ya kukula juu mtoto anakwambia mama, leo tunapika hauna kitu.
Mm. Mm.
Sasa naona nikashikana hata na mdemu kama huyo tu juu ya shughuli kama hizo. Alafu ile kazi yetu ya hapo ya stripping, huwezi fanya ile kazi ukiwa sober, lazima ukunywe tei.
Mm.
Mtu anaweza kuja akujaji huko akwambie nini mambo ya tei tei nini, usikie kwa nini unakunywa pombe, lakini wewe ndio unajua pale ile kwa ile polo huwezi panda ukiwa sober.
Mm.
Lazima kwa kitu ya kwanza huko tunasemanga tunatafutanga kwanza tei kwa hao macustomer. Unatafuta customer ule kwanza atakubaia pombe.
Mhm.
Ushapata pombe kwanza ukunywe zisikie zimeshika ndio utaruka kwa ile polo. Ndio upate hata ile nguvu ya kuongea na watu ukiwatuonyeshanga nibaie, nifanyie hivi nifanyie hivi.
Mm.
Lazima ukue tu ukuwe mlevi. Sasa na baridi pale inatugonga vibaya sana, yani ma challenges ni mingi sana.
Mm.
Mm.
Okay, ni drugs gani ulikuwa unatumia? Maybe unaweza tuelezea drugs gani ulikuwa unatumia ndo ukuwe pale. Kuna wenye hadi wanatumia matap tap, si ndio?
Mm.
Maybe ulikuwa unatumia gani zinakufanya ukuwe pale?
Mi zenye nilikuwa nafanya, kuna hii yenye inaitwa marriage, inaitwa Sampero. Hiyo yenye mtu anaonekana kwa mdomo. Sana sana huko kwa mastripa, hiyo ndio mimi nilikuwa naweka na kunywa tei makali. Juu kwanza kilimikuiki tunaitanga kilimikuiki ndio pale hata zikishika haraka kama unatoka una hustle pesa huku kwanza kama ni 150 unaenda unabai pale kama kali.
Mm.
Unakabeba ama unaipiga uende zikashikia mbele. Juu pale kazi naye pale ile ni kazi ya mahora. So unaona hiyo kitu tunaita Sampero, hiyo marriage yenye nika kwa hapa lazima mastripa tunaika juu kwa nini? Tunaiwekanga ndio pale usikae sober, alafu plus nikikosa hiyo kitu mimi kuna venye nasikia kichwa ni mzito na hiyo kushake shake na shake shake sana, hata mimi natamani kwanza kuiacha juu bado kuna venye inani affect kwa mwili yangu na inatuma bado hadi kukula mtu akuli, una ile appetite ya kukula chakula, hauna hadi ile shughuli ya chakula hapa nje.
Mm. Mm.
Pia hata naweza taka kwa advice wasichana huku nje, mtu asione ati huku nje si kurahisi, ni kugumu, ni kujikaza tu, watu kujikaza, watu wajikaze na kujikaza tu ndio itabidi tu, siku rahisi huku nje, ni ile tu unafanyanga vitu zingine tu juu ya watoto.
Mm.
Mm.
Okay, na maybe kuna mzazi pale nje ni single mother. Maybe amezaa mtoto, anaona ana otherwise, anaona sasa the last option ni kuingia pale. Maybe unaweza muadvise aje?
So, hebu watoto wanarusha.
Yeah. Mhm.
So kama mimi hata nilikuwa nataka niseme kama kuna mtu anataka kudrop shule ati juu shughuli kama hii atiende afanye kazi za hizo stripping, jo asome. Maisha sasa ni ngumu, hiyo kazi si rahisi, ni kujituma, tunajitumaga juu ya mashida. Na hata mimi Lucia ukiniangalia hapa, si ati nafurahia kwenda hiyo kazi, So watu wajikaze tu na watu kama ni wewe ni mtoto wa shule, manze soma. Hii maisha huku nje Kenya tu naweza sema si rahisi.
Okay, unaweza ambia aje masingle mother hapo nje?
Masingle mother wajipea nguvu na ukakamavu tu kwa hii maisha. Wakuwe tu na hope na hii maisha tu juu hakuna sasa nitasemaje, wajipe tu nguvu.
Okay, but kuna ule mwenye ame lose hope sana kwa maisha yake. Unaweza muadvise aje? Yaani ame lose hope kabisa, anaona tu like life imefika mwisho, maybe anaweza jiua hivyo.
Okay, Karen, niko
Unaweza muadvise aje?
Mimi naweza sema tu wajipe nguvu haki Karen. Hata mimi ni nguvu nijipe tu. Mimi ni ukakamavu. Mimi saa zingine najionanga mwanamke bomba juu. Hebu niambie ukiwa na watoto watatu na wewe ndio breadwinner, wewe ndio kila kitu. Mimi najipenga nguvu na mimi najitanga mwanamke bomba siku zote.